Uingereza, nakuja kushughulikia hii. Nimekimbia kwangu, nimekimbia watoto wangu, nimekimbia nyumba yangu, nimekimbia kazi yangu, nakuja kusaidia familia, lakini bado tunanyanyasika. Haiwezekani. Leo tunaweka chini, kesho serikali kijiji ije, wilaya, tukimaliza tunaenda mkoani. Eneo la hapa kila mtu alikuwa anajua ilikuwa ni Kivera na babangu walishikana. Kivera na babangu, Kivera kanyanyua mkono, mwalimu Kivera alikuwa mwalimu mkuu wa Manyara Range. Baadaye kila mtu akampa, wanamjua Abdullahi, kipindi alikuwa diwani. Na kipindi ile ilikuwa hamna hatimiliki. Wewe ulivyomwambia Hassan John hatimiliki, na unajua kipindi ile ulivyopewa ulikuwa hauko kwenye serikali, ulikuwa kijana mdogo.
Ilikuwa hamna hatimiliki, ni mashahidi tu.
Mimi nimesoma na wewe Seti na kujua vizuri.
Hakuna mtu mwenye hatimiliki hata huyu mama.
Kwa hiyo hamna mtu mwenye
Hakuna.
Hata huyo maana.
hatimiliki, lakini ameenda Monduli.
Eneo halijapimwa hili.
Seti ameenda, sikiliza Seti, tusikilizane.
Hakuna.
Ameenda Monduli akaenda kutengeneza kwa waziri. Mimi nimeenda mpaka kwa DC. DC akanishughulikia, nikaenda, sikilizeni basi
Hana namba, alitumia namba Mama Jumanne.
Najua historia.
tusikilizane. Nikaenda kwa kamishna, kamishna akampigia waziri, waziri akasema huyu mama analumbana na mimi. Kama mama alumbani na mimi, sehemu ilikuwa ni ya babangu, na huyu mama pia alikuwa diwani wa viti maalum enzi hizo. Lakini hii eneo kila mtu anajua ni Abdullahi, lakini huyu mama ana hatimiliki, aeleze hiyo hatimiliki amepata wapi? Anasema watoto Kivera wamemuuzia, na Kivera amekufa, hawa watoto Kivera
Hiyo itakuwa
Unajua nani?
waitwe.
Eneo hili kutoka kule Korongoni mpaka kule hakuna mtu mwenye hatimiliki.
Ehe. Hamna mwenye hatimiliki. Kwanza hii eneo mara kwanza walikuwa wanasema ni ya CCM enzi ya Magufuli.
Umeona?
Na
Nyie mjaweza kuweza kupima jana. Hawana wote hawa, hamna.
hebu Mangi nishikie. Naitwa Rahma Abdullahi Ali Wasama, mtoto wa marehemu diwani wa kwanza aliyekuwa diwani marehemu. And hiki eneo ilikuwa marehemu babangu. Kabla babangu walikuwa na vita na marehemu Kivera. Babangu akaja kushinda kwa marehemu Kivera. Marehemu Kivera pia aling'ang'ania alisema cha kwake. Baba kuja kushinda akakichukua. Na hii eneo lingine ilikuwa ni ya nani? Ilikuwa ya Kipanga. Ile eneo lingine lilikuwa la marehemu Al-Rashidi. Ilikuwa sio la huyu mama. Serikali ya kijiji, ofisi ya kijiji hapa, ofisi ya chama hii hapa. Sasa haya maeneo yote haya yalisemekana hawatatoa hatimiliki kwa sababu ni maeneo ya chama. Enzi ya Magufuli watu walikuwa wanataka kunyang'anywa wote. Katika kampeni, mimi ni mwana CCM, niko UWT. Katika kampeni niliweza kumuuliza Mpogolo, hii eneo la babangu watu hawataki kutupa na wanasema la chama. Mwenyekiti wa that time, mwenye katibu wa chama alikuwa nani huyu? Ndwata. Ndwata hakuweza kujibu siku hiyo. Alinyamaza, alisema hii kitu sikijui. Huyu mama kaendelea kujenga, akanunua kwa huyu baba, na hii alibadilishana na kiwanja kingine cha kule. Sasa nashangaa huyu mama amepataje hichi kiwanja na alikuwa hayuko, na madhali mwenye kiwanja alikuwa marehemu baba yangu. Sasa tunataka kujua amekipata wapi? Hiki sio cha kwake, kile sio cha kwake. Hii amebadilishana. Kiwanja kule cha mjini cha kwake kilikuwa kabadilishana kwa hii kwa Kipanga. Na huyu Kipanga ni mdogo wa marehemu aliyokuwa diwani kabla ya marehemu baba.
Alo nini unafanya
Amenunua hii kwa hela taslimu ambaye marehemu Al-Rashidi amefariki ni maybe miezi mitatu sasa hivi tumemzika. Kwa hiyo tunataka kujua alompa hatimiliki huyu mama ni nani? Kwa maana nilienda mpaka kwa mkuu wa mkoa, mpaka OCD walimaliza wote. Nilienda mpaka kwa kamishna, kamishna akapigiwa, huyu Rahma ana mgogoro na huyu mama. Na huyu mama mimi nitakuwaje na mgogoro na ni mkubwa kuliko babangu, mimi siwezi hata kumtukana wala kumsemesha. Huyu mama ni jirani yetu kule Simangore. Huyu mama ng'ombe zetu sisi zikiingia mpakani kwake anashika, za kwake zikiingia sisi tukishika analeta maneno. Hana hajatengeneza barabara kwake, anapita eneo letu, shamba letu ni Nyelisi. Sisi tukitaka kufunga eneo letu anasema jaribuni fungeni. Na kuanzia leo trekta imeshaanza kufanya kazi, tunaenda kufunga eneo letu.
Hassan Ali Warsama. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji ya Simangori Makuyuni hapa. Hii ploti navyojua mimi ni ya Abdullahi marehemu, alikuwa diwani hapa. Na marehemu amefariki, amewachia watoto wake, hawakujenga. Sasa tunashangaa jirani ambaye ni Mama Sofia ameingilia, amejenga katika weekends, siku ya Jumamosi ndo ameanza kujenga. Sasa sisi tumeshangaa atajengaje na kijiji inajua na watu wanajua kwamba ni ya marehemu Abdullahi na watoto wake ndio wako hapa kila kona. Sasa mimi niliwaambia tu wacheni vurugu, Jumatatu ofisi ifunguliwa, tukutane pale, aulizwe umetoa wapi. Lakini majengo naye nilimwambia mwenyekiti mwenzangu wa kitongoji, nilimwambia kwamba asimamishe isijengwe kabisa mpaka tutatue hii matatizo.
Godlisten Charles Swai wa Kata ya Makuyuni, shina ya 21.
Balozi wa
Mimi madarakani ni kipindi cha katikati tu nimeingia, lakini zamani mgogoro ulikuwepo. Na Hassan anaelewa kabisa, baba mdogo wake anaelewa mgogoro jinsi ulivyokuwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.